Lakini hili la dawa za kulevya ya kama ambavyo nilisema, kweli kwa hapa Zanzibar hiyo ni changamoto na serikali inapambana nalo kwa nguvu kubwa sana, na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anatupa mikakati na maelekezo mengi sana. Kwa hiyo jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine ikiwemo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tumekuwa na mikakati mingi sana, na katika mapambano hayo tunategemea pia kupata taarifa kutoka kwa wananchi na wahalifu hao wa dawa za kulevya ya siku zote, na wao wanakuwa na mikakati yao ya kukwepa vyombo vya dola ili wasikamatwe, kwa maana ya kwamba wanatumia mbinu mbalimbali hii zikiwemo aidha kutumia wanawake au watu gani, kama ambavyo umesema kuna watuhumiwa wa kike wamekamatwa hivi karibuni na dawa za kulevya, kwa sababu swala la uhalifu halina cha jinsia, manake mhalifu ni mhalifu, anaweza kawa mwanamke au mwanamme. Kwa hiyo hata hawa wanawake nao pia wengi wao wanajiingiza katika hiyo biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini sisi kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana ya kudhibiti vitendo vyovyote vya kiuhalifu kwa kushirikiana na vyombo vingine, hayo tumeyabaini na tunaendelea kuweka mikakati madhubuti sana. Na niseme tu kwamba ya hii vita ya dawa za kulevya sisi tumeipa kipaumbele sana ili tukomeshe hii biashara au uhalifu huu. Na najua kuumaliza mpaka kuisha ni changamoto, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ya uhalifu huu wa dawa za kulevya tunaudhibiti na unaupungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kubwa zaidi ni wananchi kutupa taarifa zilizo sahihi, kwa sababu madhara haya ya dawa za kulevya inaenda kwa jamii kule mtaani au kwa wananchi huko mtaani. Kwa hiyo lazima tuwe na mashirikiano. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niwahakikishie ya sisi jeshi la polisi Zanzibar pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ya katika eneo hili tumejipanga na tutaendelea kujipanga. Na niseme tu wananchi waendelee kutuamini na watupe taarifa za kutosha. Kama ambavyo nimesema, hatutakuwa na huruma na mhalifu yeyote yule wa dawa za kulevya na nyinginezo tutakayemkamata, hata kama yeye anajiona na nafasi gani huko mtaani, tutamshughulikia tu. Kikubwa wananchi watupe taarifa, alafu watudai mrejesho wa hizo taarifa ambazo wametupatia.